J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, tuko zetu hapa katikati ya mji wa Dar es Salaam. Kama upafahamu kati, hapa ndio kati, tuko posta ya zamani, niko na Nasoro, shabiki wa Young Africans lakini pia shabiki wa Liverpool pale barani Ulaya. Liverpool kihistoria wenyewe hasa hasa kwa baadhi ya watu nikisikia wanasemaga ni timu ya wazee. Sasa Nasoro amechagua kuishabikia Liverpool na Young Africans. Bwana Nasoro, habari?
Kwanza mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo kukutana tena.
Bwana Nasoro, mimi kwa sijui kama unaishabikia Liverpool, alafu wana asili nyekundu, wanaitwa majogoo wekundu.
Liverpool sawa na jezi nyekundu na jezi nyeusi. Unaona kama hizi nyeusi ndio tunavaa sisi.
Nyekundu.
Mimi nyekundu siwezi kuvaa, maana nikivaa kitu chochote chekundu kinaniwasha.
Lakini unashabikia timu ambayo pia inavaa jezi nyekundu.
Inavaa Liverpool wana nyekundu, wana nyeupe na wana nyeusi.
Unavaga ipi? Nyeusi tu.
Mimi navaa nyeusi tu.
Sawa Nasoro. Nasoro bwana, tumekutafuta mara ya mwisho tulipiga story ilikuwa kabla mchezo wa TP Mazembe na tuliongea tulikopo hapa hapa town. Nasoro, ulitabiri kwanza goli la Prince Dube na goli la Clement Mzize, lakini tumeona Clement Mzize peke yake ndiye ambaye ameshinda magoli mawili. Tuanzie hapo, performance kiujumla ya Clement Mzize unaizungumziaje Nasoro?
Kwanza niwaambie wadau wangu, niliwaambia mechi tunashinda. Na mechi wameona tumefanyaje? Tumeshinda. Nilisema anafunga Mzize na anafunga Dube. Bahati mbaya Dube hajafunga. Clement Mzize au Walidi kwa jina lingine Walidi Mzize kati ya chuma mbili, na Stephane Aziz Ki kapiga chuma ya dharau. Sawa. Clement Mzize ujue tokea alivyopanda kuja Yanga Afrika, Nasri Nabi alivyompandisha, alikuwa anaonyesha kabisa kwa mwelekeo baadaye atakuja kuwa tegemezi la Yanga Afrika. Sasa hivi Clement Mzize ndo anaonyesha kwa yeye nani kwenye nchi ya Afrika, au yeye nani kwenye soka la Tanzania, kwa sababu sasa hivi huwezi kumfananisha kwa mafuadi wa Tanzania hawa wazawa yoyote yule na Mzize. Mzize ipo juu yao, na lile goli aliofunga Mzize, light angefunga Kibu Dennis angechana jezi.
Kwamba jezi isingefarika.
Nakwambia tena, linafungwa goli la kawaida mtu anavua jezi. Shehe wangu, unafunga goli kama la Mzize, kama ulimuona Mzize anaonyesha kwa yeye mchezaji wa quality ya juu. Sawa, anafunga goli anamwambia Mdasili haya, njoo kati, shughuli bado hatujaianza. Si ushaelewa? Hilo angekuwa wenzetu wangevua jezi tena wangechana. Huo shangiliaji. Si unaona magoli yao yanafungwa ovyo ovyo tu, watu wanavua majezi, wanaonesha vifua sijui nini. Sasa Yanga kwenye quality hiyo ishatoka. Tulicheza, tuliwaambia Mazembe watakuja kutuambia sare wameipata wapi. Walipatapataje sare? Hila Mazembe wamekiona. Na tunachokifurahi sisi watu wa Yanga, hujua angalau hivi tunavyocheza, kuna historia tunaiweka inakuwa ngumu kwa Watanzania kuja kutoa.
Historia ipi ambayo Nasoro mnaweka na inakuwa ngumu kwa Watanzania kuja kuivunja?
Historia ya kwanza, Mazembe tokea ianzishwe kwa timu za Tanzania anafungwa na Yanga tu. Hakuna timu yoyote iliyowahi kumfunga Mazembe.
Hiyo tunakubali.
Hiyo sio unakubali unakataa?
Vitu ambavyo vinaonekana mimi huwa nakubali. Twenzetu, Mazembe historia yake inafungwa na Yanga, hakuna timu yoyote inakuja kuvunja.
Na Yanga peke yake.
Tumepiga tiki.
Na Yanga peke yake ndio maana mpaka sasa hivi Mazembe tumeingiza tawi letu Mazembe pamoja na Simba, yote matawi yetu.
Matawi yenu kivipi? Niweke vizuri Nasoro, sijaelewa bado.
Matawi yetu kwa sababu tunapotaka kuwafunga tunawafunga. Tukiamua saizi tumfunge Mazembe au tumfunge Simba tunamfunga, ndio tawi letu. Na kuna kauli moja hii watu wanapenda sana kuiongea. Hii leo Kutumia Mtita TV nataka niwaweke sawa watu.
Kauli ipi hiyo? Tuweke vizuri NASSORO.
Kauli ya watu kuwaambia Mazembe wameshuka kiwango, huwa wanaivunjia heshima Mazembe. Kwa sababu mara ya kwanza walipofungwa na Yanga walisema Mazembe ameshuka kiwango, Mose Katumbi hayupo Kongo kakimbia. Sisi tukawakatalia, tukawakubalia. Miezi mitano nyuma Mazembe kacheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Si ushanielewa? Baada ya kucheza nusu fainali miezi mitano wanakuja kukutana na Yanga Afrika. Alafu unaniambia kashuka kiwango, kashukaje kiwango?
Labda kwa vile wanaona wamefungiwa kusajili
Hata anacheza nusu fainali Mazembe alifungiwa. Na timu iliyocheza Mazembe nusu fainali kaondoka mtu mmoja tu, Kizumbi peke yake. Unaniambiaje Mazembe ameshuka kiwango? Huu ni kunajisi mpira. Ifike wakati wakubali tu quality ya Yanga ni kubwa kuliko Mazembe. Yanga inaamua imfunge wakati gani Mazembe. Na ndio maana hata sisi tulivyopangwa na Mazembe tulifurahi, kwa sababu sisi tulijua kabisa Mazembe tunamuweza. Babu Ali, sisi tunatoka siku ya Alhamisi tunakwenda Mauritania kufuata pointi zetu tatu.
kwa Al Hilal ambaye mlisema mtalipa kisasi lakini hamkukilipa. Saa tu hii mnataka mkilipe.
Sisi tunakwenda tunaenda kumuuliza alitufungaje Benjamin William Mkapa. Tunakwenda kumfuata Al Hilal, tunaenda kumuuliza alitufungaje Benjamin William Mkapa.
Al Hilal ya Ibenge
Hey, iwe mvua iwe jua lazima afungwe.
lazima robo finali ipatikane.
Sisi sio tunataka kwenda kucheza robo finali. Huu mwaka ndo mwaka wa kwanza Tanzania kuiona nusu finali ya klabu bingwa inacheza Afrika Tanzania.
Bwana, mahesabu yako yameenda moja kwa moja mpaka nusu finali, sio robo finali kama vile ambavyo watu wanaiomba.
Ninavyokuambia tunakwenda kucheza nusu finali kwa sababu mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha. Mechi za kutoa sare Yanga Afrika zishakwisha. Kilichobakia sasa hivi ni mechi za kushinda tu. Tunakwenda kucheza robo finali, hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia.
Hii mechi dhidi ya Al Hilal ndio mechi ambayo inatoa direction kama Young Africans mtaenda au mtabaki, maana mmebakisha michezo iliyobaki yote mshinde, na mechi ngumu inaonekana dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa sababu huyo hajafungwa hata na timu moja. NASSORO, nataka kuniambia nyinyi ndio kwa timu ya kwanza kumfunga msimu huu kwenye CAF Champions League.
Bahati mzuri sisi tunalitambua hilo. Tunajua Mauritania mechi itakuwa ngumu sana. Ndani ya Mauritania mechi itakuwa ngumu mno. Ila sisi tunaenda kumfunga. Na ndio itakuwa timu ya kwanza msimu huu kwenda kumfunga Al Hilal. Hii kanayo na iklipu iweke. Clement Mzize anaenda kuwika.
Unatabiri tena na unampa matumaini Clement Mzize kufanya vizuri
Hana shaka yoyote na anakwenda kufunga. Hana shaka yoyote na anakwenda kufunga. Yule ndo Didi Drogba wa Tanzania. Hakuna wachezaji wa wazawa mafuadi kwenda kumfananisha na Mzize. Hamna. Kwa sasa
katika timu zote za hapa nyumbani.
timu zote za ligi kuu hakuna fuadi hata mmoja kwenda kumfananisha na Mzize. Mzize ana kila kitu. Na pili, Yanga walipofaidika, Mzize bado kijana, bado atacheza sana.
Sisi tunasubiri tutaarifu, kwani si zipo mbioni.
Babu Ali, hii clip naiongea naomba iweke. Hivi vitu kwa sababu mimi nikiongeaga vinatokea. Ibenge hatoki. Iwe mvua iwe jua.
NASSORO, unamfahamu vizuri Ibenge.
Namjua vizuri. Mechi hapa si tulifungwa kwa sababu, si ushaelewa? Mwalimu wetu ndo alikuwa na mechi yake ya kwanza.
NASSORO, Ibenge huaga anawasoma kirahisi sana Young Africa.
Na kurudia tena, gusa achia twende kwao. Mwalimu ndo alikuwa na siku yake ya kwanza.
Ndani ya ardhi ya Tanzania kwenda kucheza mechi. Ndio mechi yake ya kwanza ya mwalimu wetu. Sawa. Mwalimu wetu kashakaa na timu yake, kashakaa na wachezaji wake, anajua. Sawa. Ibenge lazima aende kuingia kwenye mfumo. Nakwambia tena, Ibenge lazima ataenda kuingia kwenye mfumo wa chia twende kwao. Lazima atatoa pointi 3.
Bwana Nassoro, kuna watu wameanza kumfananisha Mpanzu na Pacome Zouzoua, wanasema Pacome ni kama Mpanzu.
Wanaovunjia mpira heshima, wanaonajisi mpira.
Kwa nini umvunjie heshima wakati wote ni wachezaji?
Mpanzu ni mchezaji wa kawaida mno.
Soro bwana.
Na kurudia tena, Mpanzu ni mchezaji wa kawaida mno na wala hana madhara.
Wa kawaida mno ukiwa unamaanisha nini Nasoro?
Mpanzu, mimi uniweke Mpanzu na Kibu Denis, namchukua Kibu Denis.
Nasoro bwana.
Wallahi nakwambia.
Acha masiara bwana.
Nakwambia tena, ila hili nalizungumza mtakuja kunielewa baadaye. Wanapenda kusajili wachezaji kuja kumfananisha na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni sahari nyingine wachezaji wao.
Ni kama nyie Young Africans wakati bado Chama yupo kwenu, wachezaji wengi walikuwa wakifananishwa na Chama.
Sisi hatujawahi kumfananisha Chama na wachezaji wetu sisi. Sisi tuliwahi kukuambia Chama akija ndani ya Yanga Afrika hawezi kuanza. Lazima atakaa benchi. Ila tukawa tunabishana. Wengine wanasema akija Yanga Afrika anaanza moja kwa moja. Sasa hivi watu wanaona Chama yupo ndani ya Yanga Afrika anakaa benchi. Mpanzu kama anakuja Yanga hata nafasi ya kukaa benchi hapati. Nakwambia tena, Mpanzu kama anakuja Yanga hata nafasi ya kukaa benchi hapati. Ni mchezaji wa kawaida mno. Hebu nitajie, Mpanzu mpaka sasa hivi kashacheza mechi 5, unajua? Kuna pasi ya mwisho alopiga goli.
Sasa Nasoro unasema hata benchi yake kwa Nkane akae benchi, Mpanzu asikae.
Na kurudia tena, sisi hatuwezi kwenda kumchukua mchezaji anajipiga chenga mwenyewe. Mpanzu anajipiga chenga mwenyewe mpaka watu wanakuja wanachukua mpira wanaondoka, hana madhara yoyote. Mpaka Mpanzu mpaka leo Simba Sports kacheza mechi 5. Sawa? Mimi nilikuwa namtizama na namfuatilia. Mpaka leo tokea aje katika hizo mechi 5 kapiga cross 3 tu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.